Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kuiona siku ya leo na kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya Biblia. Leo tunaanza kipindi kipya kabisa chenye kichwa cha habari kinachosema Milango Iliyo Wazi. Milango Iliyo Wazi, na kipindi hiki kitafundishwa na mtu si mwingine bali our First Lady, mama yetu mpendwa, mama mchungaji, Mama Esther Nasuwa. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasuwa, pastor kiongozi wa makanisa ya Umoja Church, ili aweze kufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study. Na basi nitaenda moja kwa moja kuomba. Baba na Mungu wa utukufu, kwa mara nyingine tena tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema ili tuweze kujifunza kutoka kwako. Asante kwa sababu kwa majira na nyakati mbalimbali wewe Mungu huwasimamisha watumishi wako ili kusimama katika lile kusudi ulilokusudia. Asante kwa jinsi ambavyo umesimamisha kuhani wa zamu siku ya leo, Mama Mchungaji Esther Nasuwa, kwa ajili ya kutuongoza. Tunamweka mikononi mwako Baba, ukamtumie kama ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo mwana wako mpendwa. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana. Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasuwa, pastor kiongozi wa makanisa ya Umoja, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi. Basi bila kupoteza muda, kwa niaba ya dawati zima la Bible Study, ninapenda nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Dada Priska, and welcome back. Tulikumiss last week na tukuchetu kwa sala hii ya jioni. Karibuni tena katika kipindi kipya hiki cha Bible Study. Na kwa muda huu basi tunakupa nafasi nyingine ya kuendelea kuwa shemasi. Tafadhali forward ile message uliyoipata katika ile flyer kwa watu wengine watatu popote pale duniani, ukiwa taarifu kwamba sehemu ya kwanza ya kipindi kipya inaanza rasmi. Na kama kawaida, dakika 44 kuanzia hivi sasa tutapata nafasi ya kuingia katika sehemu ya maswali na majibu katika utaratibu wetu ule uliozoeleka. Somo jipya kama ulivyosikia hivyo ni Milango Iliyo Wazi, na anayetufundisha namwona yuko tayari katika line, mama mchungaji Umoja Church First Lady, Minister Esther Nasuwa. Huyu hahitaji introduction, lakini kwa sababu Bible study na uhakika kama ambavyo ilivyo kawaida yake, huwa anatumia Biblia yake kwa makini sana na kwa mistari mingi ya kutosha. Kwa hivyo tafadhali chukua Biblia yako na wewe mwenyewe kama msikilizaji, kuwa na Biblia yako, whether ni hard copy ama ni soft copy, kwa maana electronic, kalamu na karatasi ikiwezekana, ili uweze kwenda naye sambamba, na tukifika ule muda maswali na majibu, tuweze kuwa pamoja katika yale ambayo tumeweza kusikia. Kipindi kipya, Milango Iliyo Wazi. Mama mchungaji, masikio yetu na bongo zetu ziko wazi. Karibu katika kipindi chako hiki cha Bible Study.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Basi na mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya muda mwingine ambao ametupa ili tujifunze maneno ya Mungu, kwa sababu ni kweli neno la Mungu ndio linaweza kutufanya tukapiga hatua. Neno la Mungu tunaweza tukawa tunaomba tunaomba, lakini tusipojifunza maneno ya Mungu tunakuwa hatubalance. Lakini maombi na neno la Mungu ndio inakuwa mlo kamili. Basi mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha Bible Study ambao tuna uwezo wa kujifunza, tuna uwezo wa kuuliza maswali pale ambapo labda hatujaelewa vizuri, tuna uwezo wa kupata muda mzuri wa kuuliza na maswali yetu yakajibiwa. Hata yasipojibiwa leo yanaweza kujibiwa na siku nyingine na siku na kipindi kingine. Lakini ninataka kukuambia kuwa tayari kujifunza, kuwa tayari kuwa mtu wa kubadilika. Watu wanajitahidi kuleta walimu mbalimbali, lakini hebu mtu unaonisikiliza, kuwa tayari Kusikia neno la Mungu na lilo neno la Mungu likabadilishe maisha yako. Tusiwe tu wa kusikia. Tukiwa wa kusikia na sio wa kutendea kazi lile tunalolisikia, tutakuwa hatujafanya kitu chochote na tutakuwa hatupigi hatua yoyote katika maisha yetu. Lakini na kuencourage kuwa hebu kuwa wa maneno yanayofundishwa na walimu mbalimbali katika hii platform, hebu yafanyie kazi, hebu jaribu kuchukua hatua kila watu wa mwisho wa Mungu wanapozungumza, ili usibaki pale ulipo. Ninajua kabisa kama Wakristo tunapenda yale ambayo tuyasikie ndio tuyasikie, lakini yale ambayo hatuyataki basi hata likifundishwa hulifanyii kazi. Lakini jaribu kubadilika, mtu wa Mungu. Usitake tu lile unalolipenda kulisikia ndio ulisikie, na lile ambalo hupendi kulisikia au lile ambalo linakukata wewe unasema hilo hapana. Hebu lile ambalo linakukata hilo lifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kwenye somo letu, milango iliyo wazi. Ninajua utakuwa watumishi mbalimbali wanafundisha kwa ajili ya malango au milango, lakini kile kitu Mungu ananifundisha napenda kushare na wewe. Kile Mungu alishazungumza na mimi, ninachokufundisha wafundishe watu wangu. Kile ambacho Mungu amenifundisha kwa habari ya hili somo ndicho ninachokuja tunataka tushare jioni ya leo. Nitaanza na ule mlango wa Ufunuo, kitabu cha Ufunuo mlango wa 3. Nitasoma ile mistari kuanzia wa 7 mpaka wa 9 au na ule wa 10. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 3, Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 7 nitaenda mpaka ule wa 10. Na neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo ayanenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Mstari wa 9, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Mstari wa 10, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo machache nataka tuangalie katika hii paragrafu niliyosoma. Neno la Mungu linasema kuwa yeye Mungu anasema yeye ni yule anayefungua mlango na hakuna awezaye kufunga, na yeye akifunga hakuna awezaye kufungua. Hapo hapo akasema kuwa nimeweka, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoongelea milango, kuwa ujue kabisa milango tunayoongelea, hata mwili wako ni mlango. Ndio maana shetani anaweza akaingia akapanda ugonjwa. Shetani anaweza akaingia akaweka kitu ambacho sio kizuri kwenye mwili wako, akaleta roho yoyote akaipanda ndani yako. Na Mungu pia anaweza akatumia mlango huo kupanda baraka, kupanda blessings zozote kwenye mwili wako. Kwa hiyo mwili pia ni mlango. Kwa hiyo tunapozungumzia milango tupate picha uhalisi. Mwili wako unaweza kuwa mlango, mji una mlango, Sijui sehemu yako ya kazi ina mlango, sijui ndoa yako ni mlango, sijui unasikia watu wanasema malango ya mzaliwa wako wa kwanza, malango ya mzaliwa wa pili, yote hayo ni malango. Kwa hiyo kitu ambacho anasema mimi nitaweka milango iliyo wazi mbele yako. Kwa hiyo Mungu anavyotukusudia, Mungu alivyokusudia kuwa malango yetu, malango kama ni ya ndoa, malango kama ni kusiwe na kitu chochote cha kufunga, kama ni malango ya mji, kusiwe na kitu chochote cha kuzuia ili nisipite. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upate ile picha ya milango ambayo ninazungumzia. Mlango unaweza ukapitisha baraka, unaweza ukapitisha laana. Unaweza ukawa ni mlango wa mji. Mlango wa mji kama haukufunguka mbele yako, unaweza ukawa uko katika ule mji usibarikiwe, kwa sababu mlango umefungwa. Na ndio maana unaweza kusikia lugha za kawaida za watu kusema, nimefunguliwa mlango bwana, nimemwona Mungu mahali fulani, mlango umefunguka, geti limefunguka. Unaona watu wanazungumzia hivyo kawaida, lakini ni really katika ulimwengu wa roho kuwa kama mlango haujafunguka katika eneo fulani, hauwezi kupita, hauwezi kupata breakthrough katika hilo eneo, hauwezi kupata breakthrough katika hilo eneo. Popote unapokuwa, hata financial breakthrough, kuna malango, kuna mlango wa ukiwa wazi kwenye financial, kwenye nasema kuna mlango ukiwa wazi kwenye upande wa finance, unakuta biashara zinafanikiwa, hiki kimeenda vizuri, hiki kimeenda vizuri, kwa hiyo ule mlango Mungu ameufungua katika ule katika hilo eneo. Kwa hiyo ujue kabisa mtu wa Mungu, kuna Mungu huyu amesema kuwa nimeweka milango iliyo wazi mbele yako, nimeweka mlango ulio wazi mbele yako. Lakini nikawa nilipokuwa nasoma kwenye hii Ufunuo, hapo hapo amesema yeye ameweka ule mlango ulio wazi mbele yangu, lakini hapo hapo ukiangalia ule mstari wa 9 anasema, tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi na sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Nikawa na tafakari haya maneno kuwa Mungu ameweka mlango ulio wazi mbele yangu, lakini hapo hapo chini anasema amenipa, angalia na anasema nimekupa wale walio sinagogi la Shetani. Ina maana kuna obstacles ziko mbele yako, kuna obstacles ziko mbele yako ili uweze ku break through, kuingia kupita katika huo mlango nilioweka mbele yako. Kwa nini wewe Mungu aniwekee mlango ulio wazi, alafu hapo hapo anasema angalia, nimekupa wale walio wa sinagogi la Shetani wasemao kwamba ni Wayahudi, alafu hapo hapo anasema angalia, nitawafanya kusujudu mbele yako, mbele ya miguu yako. Sijui kama unapata picha halisi kuwa pamoja na kuwa tumempokea Yesu, amekuwa Bwana wa Mwokozi wa maisha yetu, pamoja na kuwa sisi ni Wakristo, Mungu tayari ameweshaweka ahadi mbele yetu, ameshaweka ahadi kuwa ameweka mlango ulio wazi mbele yetu. Lakini unashangaa hapo hapo anasema kuwa anaruhusu hawa walio wa sinagogi la Shetani, anaruhusu maadui kuja mbele yako, na hapo hapo anazungumza anasema kuwa na ninataka hao maadui ambao wanakuja mbele yako at the end of the day wajue kuwa mimi nimekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini Mungu aniwekee mlango ulio wazi mbele yangu, labda ni financial mlango wa financial breakthrough, labda ni mlango wa afya yangu, kwa sababu shetani anatumia mwili wa mwanadamu kama mlango. Anaweza akapata umelala uko mzima ukaamka una kansa, umelala uko mzima ukaamka una fibroid, umelala uko mzima ukaamka una blood pressure. Anaweza akatumia huo mlango akapanda kitu. Lakini kwa nini Mungu, nimeshamwamini Mungu, mimi ni Mkristo, nimemwamini Mungu, aruhusu kitu kama hicho? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Isaya 45, Isaya 45, labda nitasoma pia hapa Isaya 45 mstari wa kwanza.
Amen.
Neno la Mungu linasema, haya ndiyo Bwana amwambiaye Esther masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake. Atalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa na mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikutaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma mpaka mstari wa 3. Anasema haya ndiyo amwambiaye Koresh au amwambiaye Esther au amwambiaye Jerry au amwambiaye Priska. Anasema weka jina lako pale, nimekushika mkono wako wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yako, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yako, hata malango hayatafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona, pamoja na kuwa tupo tunamjua Mungu, ni Wakristo, tunategemea Yesu alikufa pale msalabani, akachukua malaana zetu, akachukua madhaifu yetu, akachukua umaskini wetu, akachukua magonjwa yetu, akachukua kila kitu.
Amen.
Lakini kuna kitu cha zaidi ambacho ninakiona wakati ninasoma haya maandiko, kuwa kuna kitu ambacho tunatakiwa tufanye kama watu wa Mungu, ili kwa sababu hapo hapo tunaona kuwa Mungu anataka jina lake lijulikane kama yeye ni Mungu. Mungu anataka aonekane kama ni Mungu. Ndio maana unashangaa hata alipokuwa amemtuma Musa kwa Farao, akasema mimi nimefanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili jina langu lijulikane. Ndio maana mtu wa Mungu, kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye. Kuna kitu ambacho Mungu anatuhitaji kufanya ili tuweze ku break through katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukiangalia hapa hii Isaya 45 unaona kuwa anasema mimi nitavilegeza viuno vya wafalme. Nitavilegeza viuno vya, kwa nini nitavilegeza viuno vya wafalme? Kwa nini? Ili mlango uweze kufunguka mbele yangu. Ndio maana popote tunapo kuwepo, popote tunapo, labda ni kazini, labda ni kwenye mji, labda ni kwenye ndoa, labda ni kwenye kulea watoto, labda ni kwenye kitu chochote, ni lazima tuhakikishe mlango huo umefunguka mbele yetu. Ni lazima tuhakikishe, ni lazima tuende sawasawa sambamba na Mungu, hata kama ni kwenye huduma. Hakuna huduma ambayo inaweza ikapiga hatua kama mlango umefungwa. Haijalishi ninamtumikia Mungu, lakini kama mlango hauko wazi mbele yangu wa ule huduma, tutakuwa tuna mark time, tutakuwa tunaenda. Ukiangalia Wakorintho wa kwanza mstari wa mlango wa 16 mstari wa 9, neno la Mungu linasemaje? Huyu ni Paulo alikuwa anaongea na kanisa la Wakorintho, anawaambia kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana huko Efeso. Ukisoma ile anasema nimefunguliwa, alikuwa na ukisoma ule mstari wote unaona anazungumzia Efeso. Alikuwa anaambia na kanisa la Wakorinto alipokuwa anaandika ule waraka, akasema nitaenda Efeso kwa maana nimefunguliwa mlango ulio mkubwa wa kufaa sana. Alafu hapo hapo chini akasema na wako wengi wanipingao. Mlango, Paulo alishaona mlango umefunguliwa katika kanisa la Efeso. Kuwa nikienda huduma kule, nikienda Mungu ameshanipa kitu ya kwenda kufanya huduma na mlango umefunguliwa. Lakini hapo hapo akasema, lakini ninaona kuna vita, ninaona kuna wengi wanaopinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaona kuna wengi wanaopinga, na ndio maana nakwambia hata huduma ina malango, na kama kuna roho yoyote imekaa kwenye malango ya kuzuia huduma isiende mbele, huduma haiwezi kwenda mbele mpaka huo mlango ufunguke.
Amen.
Amen.
Haiwezi kupiga hatua, haiwezi kwenda mbele.
Amen.
Kama kuna katika malango ya huduma, tuseme hili ni kanisa la Umoja, katika malango ya huduma ya kanisa la Umoja kuna roho zinazozuia msipige hatua, hatutaenda popote mpaka hizo roho ziondoke, mpaka Mungu ashughulikie. Na ndio maana Paulo akasema najua kuna wengi wanaopinga. Ina maana katika ile huduma, pamoja na kuwa ndani yake alikuwa ameshaona Mungu amefungua mlango wa ile huduma, ndani yake Pastor Absalom ameshaona Mungu amemfungulia mlango wa huduma afanye kanisa, aweke kanisa la Umoja International Outreach. Ameshaona, yani hiyo iko wazi, hiyo hana wasiwasi. Lakini kama kuna roho katika malango ya kuzuia hiyo kazi isiende mbele, hiyo kazi haiwezi kwenda mbele. Leo tutakuwa hapa miaka, unajua kitu ambacho kinaonyesha kuwa kazi haiendi mbele, hata kama ni maisha yako binafsi, kitu gani ambacho kinaweza kikaonyesha kuwa kuna ile patterns, yani unakuta kuna vitu unavyosonga mbele, umri tu ndio unaongezeka, lakini maisha yako hayaongezeki, achievement hakuna. Umri unaongezeka, unakuwa miaka 30, unakuwa 40, unakuwa 50, unakuwa 60, umri unaongezeka, lakini real maisha yako, mafanikio yako, huduma yako inabaki hapo hapo. Malango. Na ndio maana unaweza ukashangaa kwa nini Mungu aweke hiki kitu, asinifungulie, asiweke hii kazi ni ya kwake. Kwa nini Mungu, nimeshamwamini, nimeshampenda, niko tayari kumtumikia, lakini kwa nini kuna vikwazo? Kwa nini aruhusu katika njia ambayo ninayoipita? Ndio maana anasema, ndio maana neno la Mungu linasema kuwa yeye huimarisha hatua zetu, kuwa yeye yupo anatusaidia katika kila hatua tunayoipiga. Na mimi nakaa nashangaa kwa nini Mungu aamue hii ni kazi yake, kwa nini alete maadui kama Paulo alivyokuwa anasema, lakini kuna watu wengi wanaoipinga. Na ndio maana niliposoma kwenye hii Ufunuo, umeona kabisa neno la Mungu linasema kuwa tazama, anataka wale maadui, anataka wale watu wote, yamkini watu wasiomjua Mungu waliokuzunguka, yamkini watu ambao hawajui kuwa kuna Ukristo, hawamjui huyu Mungu unayemwabudu. At the end of the day wakamjue, wakaseme kuna Mungu huyu anayemwabudu, huyu Mungu ndio wa kuabudiwa na watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukisoma Isaya 45 mstari wa 14, Isaya 45 mstari wa 14, Bwana asema hivi: kazi ya Misri na bidhaa ya Kushi na Waseba, watu walio warefu watakujilia nao watakuwa wako, watakufuata, watakuja katika minyororo, wataanguka chini mbele yako, watakuomba wakisema, hakika Mungu yu ndani yako, wala hapana mwingine, hapana Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukiangalia Mungu anachokitaka, Mungu tunayemtumikia, watu wamjue, kwa sababu hata pale ambapo Musa alitumwa kwa Farao akapewa na fimbo, akafika pale, fimbo ile ilikuwa inafanya muujiza, lakini still akaufanya moyo wa Farao ukaendelea kuwa mgumu kuachia wana wa Israeli. Akaendelea kufanya pigo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, mpaka pigo la 10. Kwa nini Mungu akafanya vitu vyote vile? Lakini at the end of the day Mungu wa wana wa Israeli alijulikana. Na ndio maana unasikia anasema mawazo yangu sio mawazo yenu. Mawazo yangu yako juu sana kuliko mawazo. Kuna jinsi sisi kama wanadamu tunafikiria, lakini Mungu ana njia yake ya tofauti. Kwa nini alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu? Kwa nini tu pigo la kwanza la pili labda wasiondoke? Lakini ninachotaka kukuambia, katika utumishi Mungu aliotuitia, katika wito wa wokovu Mungu aliotuitia, kama tutaamua kuishi maisha ya kawaida, hatutaenda popote. Kama tutaamua kuishi maisha ya kawaida, hatutafika popote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hapa kwenye Isaya 45 anasema watu walio warefu, watu wenye bidhaa, hata kama ni wafanya biashara, unaweza ukatafsiri kwa njia yako, hata kama ni wafanya biashara, hata kama ni watu wenye nguvu, hata kama ni wafalme, watanyenyekea chini yako, watanyenyekea kwako na watamjua Mungu uliye naye. Ndio maana ukiangalia kwenye Isaya 49 mstari wa 23 anasema, na wafalme watakuwa baba zako na kukulea, na malkia zao mama zako wa kukulea. Tumeona hiyo hata kwa Yusufu. Yusufu alipoenda kule kwenye nchi ya Misri, angalia, aliozeshwa kwenye familia ya kifalme, aliozeshwa, yani alilelewa yule. Hapa anaposema wafalme watakuwa baba zako na malkia watakuwa mama zako wa kukulea, ni kweli kuwa utafika mahali utakuwekwa katika kategori ambayo kwa akili zako na kwa nguvu zako usingeweza. Tumeiona hata kwa Yusufu, akafika akawekwa, lakini kwa sababu gani? Yusufu alikuwa ameshawekewa mlango ulio wazi mbele yake kuanzia alipokuwa anaona maono akiwa mtoto mdogo wa miaka 12, akawa anaona maono kuwa ndugu zake wote wazazi wanamsujudu. Alikuwa ameshaona kile kitu ambacho Mungu amekiweka mbele yake, lakini ili take time yeye kufika mpaka wazazi na watu kumsujudia. Ili take time. Ili take time, lakini ile time iliyotake ili take huyu Yusufu alienda akifanya Mungu anayoyataka maisha yake yote aliyoishi. Hakuna mahali alimdisappoint Mungu. Hakuna mahali alienda kinyume na Mungu. Hakuna mahali alicompromise. Hakuna mahali alipocompromise. Hatuoni kwenye Biblia mahali popote alipofika akacompromise akamwacha Mungu wake. Lakini ilipofika kweli malango yale yaliyowekwa wazi mbele yake na watu wote ambao walikuwa wanamzunguka walisema kabisa Yusufu ana Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu gani? Nimesema milango ninayozungumzia iko milango mingi. Nimeshazungumza milango ya afya, nimeshazungumzia kuna milango ambayo katika milango ambayo iko mbele yako unakuta family spirit zimesimama kwenye milango ambayo yamkini unge break through, ungepita, lakini kuna roho ambazo zinasimama kwenye milango. Nimesema hata kama ni huduma, kuna roho ambazo zipo kwenye milango ambao Mungu ameshaweka huo mlango ulio wazi, lakini kuna roho ziko zinakuzuia usipite, zinakuzuia usipite. Family spirit. Ukiona kuna katika maisha yako, ukiona katika wherever kuna patterns fulani kwenye maisha, labda kitu kinachojirudia rudia kwenye maisha, kwenye familia, kitu kinachojirudia rudia, labda baba alikufa kwa kansa, mama anakufa kwa kansa, watoto wanakufa kwa kansa, kitu kinachojirudia, labda blood pressure, blood pressure, blood pressure, kisukari, kisukari, kisukari. Unaona kuna kitu kinajirudia rudia, lazima hiyo ni family spirit. Lakini tumeona sio kuwa pamoja na kuwa tumeokoka, lakini tuko bado under hizo family spirit zinatutesa. Labda roho ya umaskini, labda roho ya ulevi, labda roho ya uzinzi imerudia imerudia, baba au roho ya kuachana, baba alimwacha mke, mtoto anamwacha mke, mjukuu amemwacha mke. Patterns fulani zipo kwenye maisha, zipo kwenye familia zetu. Ujue hizo ni malango ya spirit za family spirit ziko kwenye malango, na jinsi gani utapambana mpaka hizo roho ziondoke ili wewe break through. Ni lazima ujue unamhitaji Mungu. Kuwa nitapambanaje? Najua hicho kitu kiko kwa babu, kwa baba. Sasa mimi ninamjua Mungu, ninavunjaje hiyo chain? Ninahakikishaje haya malango? Tena ndio maana wanasema tunatakasa lango. Watu wanasema tunatakasa lango kwa sababu zinapitisha spirit. Kwa hiyo nitafanyaje ili nihakikishe hii spirit haiendi haiji kwangu na kwa watoto wangu? Hiyo ndio kazi ambayo, na ndio maana kazi ambayo ipo Mungu anachotaka uifanye ni wewe kuvunja hiyo pattern ili uweze kupitisha baraka badala ya kupitisha laana kutoka kwako na kwenda kwa watoto wako na wajukuu wako na vitukuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna magonjwa kwenye maisha yetu ya kurudia, hakuna financial breakthrough. Wengine labda mama wazazi walikuwa hawajiwezi, watoto sasa hata kama umesoma lakini una struggle kuendelea. Unaweza kukuta kuna issue labda elimu, Biblia inasema shika sana elimu wala usimwache aende zake, lakini unakuta wazazi hawakuwa wana uwezo wa kusoma, waliokutangulia. Unakuta familia nyingine aliye labda pata degree labda ni hakuna kabisa aliyeweza kupata degree yoyote, na hicho kitu kinaendelea tu kinaendelea. Kwa hiyo ukiona pattern fulani kwenye maisha, kwenye familia, ujue ni roho ambazo ziko kwenye malango ambazo ni lazima zisubmit, ni lazima zinyenyekee, ni lazima zisurrender ili wewe upite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Kuna roho nyingine ambazo zinaweza zikakaa kwenye malango, roho za disappointment, disappointment, discouragement, disappointment. Ninasema disappointment sababu mara nyingi Mungu anaruhusu. Ndio maana hata mlango tuliousoma, mlango wa Ufunuo, akasema nitaleta wale wa sinagogi la shetani mbele yako, lakini nataka wajue kuwa mimi ni Mungu. Kuna roho nyingine Mungu, kuna mambo fulani tunapitia kwenye maisha, Mungu anajua, anaruhusu. Kwa mfano roho za disappointment, unasomesha mtoto anakudisappoint, Mme au mke amekudisappoint. Kwenye huduma mtu unafanya huduma, mtu anakudisappoint. Hiki kitu Mungu amenifundisha ni kuwa ni roho ya disappointment ipo, na sometimes Mungu anairuhusu kabisa kwa makusudi kabisa, ili uweze kupiga hatua, ili uweze kumng'ang'ania Mungu, upige hatua, umlilie Mungu ili Mungu akuvushe hapo ulipo. Kwa sababu vita ulivyo navyo, ili uvuke kwenye huo mlango, kuna kizuizi kikubwa. Sasa katika hali ya kiroho anayoiona kwenye maisha yako, huwezi kama huta difu maisha yako kwa Mungu. Kwa hiyo anaruhusu roho za disappointment kwenye maisha yako ili tu zikufanye uamke, ili zikufanye uamke, umtafute Mungu. Na ukimtafuta Mungu, mlango zile roho zina surrender mbele yako, zile roho ile roho inakoma, kwa sababu umedifu maisha yako kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukiangalia hata kwenye wakati Petro alipotolewa gerezani, tunaona yule malaika alimpeleka kwenye mlango wa kwanza, wa pili, akamtoa na kwenye mlango wa mji. Katika ulimwengu wa roho akasema katika lile geti la chuma la mji akamvusha. Tunaona kabisa kuwa unaweza ukawa kwenye mji, Mungu amekuweka katika mji, lakini mlango wa ule mji haujafunguka mbele yako, haujafunguka ili upate zile blessings za ule mji. Kwa hiyo uko kwenye mji, niko Dallas, lakini Mungu hajafungua milango mbele yangu kwa huu mji nilioko Dallas. Zile blessings ambazo Mungu anaziachia Dallas kwenye hii ardhi ya Dallas, mimi nizipate. Kwa hiyo ninaweza nikawa kwenye mji, lakini mlango wa mji haujafunguka mbele yangu. Nipo lakini sipo mjini. Kwa hiyo ndio maana tunaomba, hata tunapoomba tunatakasa malango ya mji. Kwa nini tunatakasa malango ya mji? Ili kila roho ambayo ipo kwenye mlango wa mji ikaondoke, ili zile blessings za mji nikazipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni rahisi kabisa kuwa umekuja katika nchi, huko mahali Mungu alipokuweka, hata kama ni kwenye eneo la kazi, lakini mlango umefungwa pale ulipo. Hata kama ni kwenye mji, mlango umefungwa pale ulipo mbele yako. Lakini Mungu anachotaka, anataka uende ndani zaidi kujua kuwa kuna vitu vinavyokuja kuzuia kwenye mlango, na kama vipo kuzuia kwenye mlango, unafanya nini ili ule mlango ufunguke ili upate zile blessing? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Kumbukumbu mlango wa 30 mstari wa 19, neno la Mungu limesema, nimeweka mbele yako uzima na mauti. Ukienda pale unaweza ukasoma vizuri, uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai. Nimeweka mbele yako uzima na mauti. Nilipokuwa na tafakari haya maneno, nikaona ni sawa sawa na neno hili ambalo Mungu amesema ameweka mbele yangu uzima na mauti. Ameweka mbele yangu mlango ulio wazi, lakini nina vitu ambavyo natakiwa nifanye ili niweze kupita katika ule mlango. Si rahisi kama unavyofikiria. Si rahisi kama unavyofikiria. Ni sawa kabisa Mungu ameweka mbele yangu uzima na mauti. Anasema chagua uzima ili uwe hai. Sio multiple choice question. Nikwambie mtu unaonisikiliza, Sio kwa sababu ninamjua Yesu, kwa sababu mimi ni Mkristo, basi nachagua uzima, nimetiki uzima, basi mimi nimeweka, mume wangu anasema unaweka mikono katikati ya mapaja, basi umekaa hapo. Sio multiple choice question kuwa nimeshachagua uzima, I am safe. Sio hivyo.
Amen.
Nimechagua uzima, lakini ukisoma ule mstari vizuri ukaingia chini kidogo hapo, kuna kitu ambacho unatakiwa ufanye. Umechagua uzima, you have to do something. Sio kuwa basi utakaa okay, mimi nimeshachagua uzima, everything will be okay, watoto wangu watakuwa vizuri, sina shida, financial breakthrough ninayo, everything, kila kitu kiko vizuri. Hapana, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Ndio maana Yesu alipokuja akatolewa ye, akaja kufa kwa ajili ya kwangu na kwa ajili yako, ili atukomboe, ili aondoe laana zetu, ili aondoe magonjwa yetu. Alipokuja duniani ili afanye mapenzi ya Mungu. Kulikuwa kuna sababu gani ya Yesu kupigwa mpira huku na huku, kutemewa mate, kupita kokote alikopita? Kulikuwa kuna sababu gani? Na yeye ni Mungu kweli? Kulikuwa hakuna sababu. Kama Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoujaza, akamwacha Yesu akapita katika mapito aliyopita ili akukomboe wewe, anikomboe mimi. Akapita akasema yeye alipokuja amekuja kulitimiza lile kusudi la Mungu aliyemtuma. Akaenda akanyenyekea, akanyenyekea, akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Alitemewa mate, alipigwa, alidharauliwa, alifanyiwa chochote alichoweza kufanyiwa ambacho mimi na wewe hujaweza kufanyiwa. Yeye alikubali yote ili aweze kutimiza lile kusudi la Mungu alilokusudia alitimize, kuniokoa mimi, kukuokoa wewe. Kulikuwa kuna gharama, mtu wa Mungu, kuna gharama. Kuna gharama ili jina la Yesu lionekane pale ulipo, jina la Yesu lionekane kwenye familia yako, jina la Yesu lionekane kwenye eneo lako la kazi, jina la Yesu lionekane katika mji ulioko, mpaka haya maneno tuliyoyasoma kuwa watakuja kukusujudia, watakuja kusema kwa kweli wewe una Mungu. Kuna vitu vingine Mungu anaviruhusu upite hapo ulipopita, kwa sababu anataka asubiri watu waanze kuja kusema jamani, huyu Mungu wake tumemuona. Kama hivyo vitu havitakuwepo, evidence itakuwa wapi? Kama maisha yetu tunataka tu yaende smooth, evidence itakuwa wapi? Kama ni evidence haitakuwepo. Na ndio maana Yesu akapita, akavumilia, akavumilia, akapita. Na leo tunasema nataka kufanana na wewe Yesu. Hatuwezi kufanana na Yesu kwa maisha tunayoishi. Yesu alivumilia, akavumilia ili atimize ile kusudi la Mungu, ili jina la Yesu la Mungu liinuliwe. Hivyo hivyo mtu wa Mungu, kuna vitu, na ndio maana mimi nilipokuwa natafakari na maneno nasema, Mungu, kwa nini umeweka huu mlango ulio wazi? Huku unasema huku unasema nitakushindia, nitalegeza viuno vya wafalme. Kwa nini hivyo vyote? Kwa nini shida yote hiyo? Mimi nimeshakupenda, mimi ninakujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ninakwambia mtu unayenisikiliza, maisha yako yanatakiwa yawe shuhuda kwa watu wengine. Usiwe disappointed na maisha ulionayo, kuwa Mungu ameniacha. Kwa nini Mungu, nimeomba, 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 sioni Mungu anafanya. Hebu enda deep kidogo zaidi, utauona mkono wa Mungu. Nenda deep kidogo, utamuona mkono wa Mungu, kwa sababu Mungu anataka uwe na evidence. Mungu anataka ukiwaambia watu nimeuona mkono wa Mungu. Musa alipokuwa pale kwa Farao na mapigo yake na mapigo yote, akaondoka akawatoa wana wa Israeli kwenye mikono ya Farao, wakafika tena jangwani kule kwenye bahari ya Shamu. Mungu akafanya makubwa zaidi tena.
akawaua wote, bado tu anataka aone waseme jamani, Mungu wao huyu, Mungu wao sio wa kuchezea. Na ndio maana anasema usiwe disappointed, wewe endelea kuwa na kuencourage kuwa Mungu hajakuacha wala Mungu hajakupungukia. Pamoja na kuwa unaona vitu fulani havijafanyika, lakini ninachotaka kukuambia ni kuwa Mungu anataka jina lake liinuliwe. Na siku moja ukiwa labda umekaa hujapata mtoto miaka 10, ukapata mtoto, si unaona jina la Mungu linainuliwa? Jamani, Mungu wake. Watu walikuwa wameshasema ni tasa, ni tasa, ni tasa, lakini amepata mtoto. Huyo Mungu wake anamtumaini, huyo Mungu wake anayemtegemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana anasema kuna gharama, kuna gharama. Na ndio maana anasema chagua uzima, chagua uzima. Sio tu kuchagua uzima na kukaa, kuna gharama ya kutembea katika mapenzi ya Mungu, ya kutembea kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante Mungu kwa yale ambayo Mungu umetaka tushare na watoto wako jioni ya leo. Ninakushukuru Mungu, ninakuinua na kukubariki. Asante Mungu kwa kuwa maneno yako Mungu yataendelea kufanya kazi ndani yetu, kwa sababu Mungu umesema umeweka malango yaliyo wazi, lakini mara nyingi tunaona milango mingi imefungwa mbele yetu, lakini unatufundisha kuwa regardless, wewe bado upo pamoja na sisi, na kuwa Mungu, watu watajua siku moja kuwa wewe umetuita, wewe umetuchagua, wewe uliye Mungu wetu ni Mungu wa kuabudiwa na watu wote. Libarikiwe jina lako Mungu na litukuzwe jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba Mungu na kuamini, amen, amen. Narudisha kipindi kwa mtumishi Jerry.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Asante sana mama mchungaji, mnanisikia?
Yes.
Tunakusikia.
Ya, asante sana mama mchungaji. Jerry kidogo ana matatizo na simu yake, kwa hiyo ameniomba niongee kidogo. Nakushukuru sana kwa somo zuri sana. Sasa tunaingia katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Kama mnavyoelewa, ukiwa na swali una press *6 na alama ya nyota na nambari 6, alafu tutakupa dakika chache za kuuliza swali lako. Pia watumishi mnakaribishwa wote, kama mnaweza mkachangia katika kujibu maswali pamoja na mama mchungaji pia. Kwa hiyo karibuni sana. Again ni *6 alama ya nyota nambari 6. Karibuni. Karibuni wapendwa, kama unaongea hatukusikii, kwa hiyo bonyeza nambari alama ya nyota na nambari 6. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Mimi ni Dr. Angela hapa kutoka Houston, Texas. Kwanza napenda sana kumpongeza mama mchungaji kwa somo zuri la malango. Limeeleweka vizuri, ingawa nina swali moja kwake. Kwa kawaida tusiangalie mlango wa mwilini, tunaangalia katika ulimwengu wa roho. Vita vya malango sio vita ndogo, vinahitaji vifua. Ni vita ngumu, mtu anahitaji kupitia mpaka upatikane mpenyo. Ukiangalia Isaya 28 mstari wa 6 unasema, naye atakiwa roho ya hukumu kwake yeye aketie ili ahukumu, naye atahukumu nguvu kwao wageuzao nyuma vita langoni. Hapo ninataka kusema kwamba inavyoelekea kama lango lolote lina vita. Je, swali langu ni kwamba wanadamu wanaposema kwamba nimeona vitu vimetokea, lakini sijui vimetokeaje. Je, hiyo ni dalili kwamba mlango una shida? Asante.
Amen.
Asante sana Dr. Angela kwa swali lako. Mama mchungaji, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni kweli kabisa kuwa kama dada Angela anavyosema, it's not a simple thing. Unaweza ukaona kitu kimetokea kwenye maisha yako ukafikiri ni rahisi tu rahisi, na ndio maana nimesisitiza sana kusema kuwa kuna gharama, kuna gharama, kuna gharama, kuna gharama. Kuwa unaweza ukaona tu jambo lipo kwenye maisha yako, kama alivyosema dada Angela kuwa unaona something hakiendi vizuri kwenye maisha yako. Kama usipo determine kusema mimi sitaki hiki kitu, hapo hujui kuwa Mungu labda kuna roho gani iko kwenye mlango huo ambao labda jambo aliendi vizuri labda kwenye mwili wako, labda jambo aliendi vizuri labda ni kwenye finance, labda jambo aliendi vizuri ni kwenye mahali popote unakataliwa, labda unaenda au mji unakaa kwenye mji, chochote unachotaka kukifanya hakifanikiwi. Vitu kama hivyo viko vitu vingi. Kama hutadetermine kukaa na kumwambia Mungu sitaki hii hali, kwa kuchukua gharama, unaweza ukakuta uka mark time, uka mark time, uka mark time kwenye hilo eneo. Ni kweli kabisa inaweza kuwa ni mlango mmoja wapo umefungwa, huo ambao unaona labda ni afya yako, labda ni blessings za mji ulikuwa unatakiwa upate, labda ni kitu chochote, labda ni finance, labda ni chochote kile, labda ni watoto, labda ni nini, wherever. Lakini lazima ufike mahali ujue kuwa adui yupo, na haijalishi huo Mungu ameruhusu, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anaruhusu ili akutoe katika area, katika position uliopo. Analeta tu, anaruhusu majaribu fulani yawepo, ili anachotaka labda upambane na zile roho zilizoko katika ile area na uvuke. Ukishavuka tayari umeshaenda kwenye level nyingine, unakumbana na hali nyingine mbele, lakini ile ya pale umeshavuka. Kwa hiyo inawezekana sometimes Mungu anaruhusu hali fulani kwenye maisha yako, ili ndio maana unaona hata wengine labda walikuwa wanaumwa sana, lakini alivyo katika ule ugonjwa ndo akamjua Mungu, akawa mtumishi wa Mungu, akapita. Ninachotaka kuzungumza kuwa haijalishi ni shida gani ulionayo, haijalishi ni Mungu ameruhusu au ni uzembe wako au ni hali ya kiroho ulionayo, lakini ni lazima, sio kitu chepesi, ni lazima uwe serious na uamue kudetermine kuikataa ile hali mpaka uvuke. Sijui nimejibu swali lako.
Amen.
Dada Angela,
Bwana Yesu asifiwe.
ninapenda Amen.
Mnanisikia?
Amen.
Tunakusikia.
Namshukuru sana mama mchungaji ameweza kulifafanua vizuri. Ni kama kwa kifupi ananiambia maombi ni mtaji wa kutembea na Mungu. Lakini kuna malango mengine ninavyoona ni kwamba mfano tukisoma Ayubu mlango wa 5 mstari wa 4 unasema hivi, watoto wake wote mbali na wokovu, nao wamesongwa langoni, wala hapana atakayewaponya. Labda kuna malango mengine Mungu unakuta amemwadhibu Ayubu kutokana na wale watoto wake, sijui, yani akaona kwamba hakuna lango litakalofunguka. Kwa sababu ukiangalia shetani adui anacheza na muda wetu mpaka unastuka, unabaki majuto ni mjukuu. Tunabaki tu lango likipigwa mpaka unaona watu wanafilisika, adui anapiga, anazuia, na adui anapiga, anaharibu. Hata ukiangalia Isaya 24:12. Kwa hiyo namshukuru sana mama mchungaji kwa ufafanuzi wake. Bwana yetu asifiwe. Amen.
Amen.
Amen. Asante sana dada Angela.
Bado tunazo dakika 5 kwenye muda, kwa hiyo kama kuna mtu mwingine aidha ana changio au swali, karibu. Again, press alama ya nyota na nambari 6. Karibu sana. Kama unaongea hatukusikii, alama ya nyota nambari 6. Karibuni. Karibuni wapendwa. Mwenye swali au changizo?
Asifiwe.
Amen. Karibu.
Ninamshukuru sana mama mchungaji kwa mafundisho mazuri ya malango. Kama alivyosema, ingawa nilichelewa kidogo, kwamba kuna malango ya aina nyingi sana katika maisha yetu, lakini nataka tu kuongezea kwamba hasa katika Mathayo inasema kwamba ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Maana mlango ulio mpana waingiao, mlango mwembamba waingiao ni wachache, lakini mlango mpana waingiao ni wengi. Kwa hiyo unakuta tunaweza tukawa tumemcha Mungu kwa muda mrefu, lakini unakuta tunapambana na malango kila wakati kwa sababu ya kutomtii Mungu. Tunapaswa kumtii Mungu ili tuweze kuingia kwenye ule mlango mwembamba. Kama alivyosema mchungaji kwamba sio rahisi sana kwamba kwa kuwa umeokoka. Kuokoka ni kitu kingine na kuukulia uokovu ni kitu kingine. Inapaswa kuwa na gharama, kujitwika msalaba na kumfata Yesu kikweli kweli. Utakuwa uko unamtumikia Mungu sana vizuri, unatoa sadaka, unatoa zaka, tena unaona kabisa kwamba mbona nafanya kila kitu, lakini kuna malango ambayo yamekuzuia. Yawezekana labda una malango ya uongo, una malango ya uzinzi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapaswa tu kuweka imani zetu na kumtumainia Mungu, hasa katika maombi. Kila wakati ni kuomba bila kukoma, kwa sababu shetani naye yuko kazini. Akiona umesimama, kama aliweza kumjaribu yule ambaye alitukomboa, itakuwaje mimi? Kwa hiyo tunapambana na malango magumu, inapasa tusimame kama wana wa Mungu kumtumikia kwa roho na kweli. Amen.
Amen. Asante sana kwa changizo hilo dada, nakushukuru.
Amen.
Kuna mwingine aliye na changizo au swali?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mi naitwa Pude, napiga simu kutoka Kansas. Tauliza swali langu mara moja, niko kazini hapa. Lakini kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama mchungaji. Mama, Mungu akubariki mno. Nimebarikiwa sana na nitarudia tena kusikiliza hili somo. Swali langu nilikuwa nauliza mwenyewe, najadili mwenyewe kwenye kichwa changu, nini tofauti kati ya malango na milango? Ndio hicho hicho kitu kimoja au kuna tofauti kati ya malango? Malango ni nini na mlango ni nini katika ulimwengu wa kiroho? Amen. Nitasikiliza tu jibu langu nikiwa niko off. Kuna nita mute. Amen.
Asante sana kwa swali lako dada. Karibu mama mchungaji au watumishi wengine ambao wanaweza kuchangia kwa kujibu hilo swali. Karibuni.
Amen. Basi kama hamna mtu mwingine, sidhani kama kuna tofauti. Mlango ni mlango, malango ni malango, yani ni mlango, hakuna tofauti. Sidhani kama kuna tofauti. Kuna mlango mmoja, kuna milango mingi, Kuna malango, hiyo naona ni sehemu tu ya kupitia, yaani sidhani kama kuna tofauti yoyote. Malango katika ulimwengu wa roho, malango katika physical realm ni kitu kile kile. Tunajua tu tafsiri ya mlango unapitisha kitu either katika physical realm au katika spiritual realm, ni lugha ile ile, sidhani kama kuna tofauti.
Amen. Asante sana mama mchungaji. Naam, kwa hiyo imefika saa 2, kwa hiyo ni muda wa kufunga kipindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Milango ni mtu, malango ni ya kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Ninataka kuchangia kidogo kwa swali la mwisho hapo na jinsi ambavyo pia mama mchungaji ameweza kulitolea ufafanuzi. Lakini kwanza nianze kwa pongezi na shukurani kubwa kwa ajili ya somo ambalo ya mama mchungaji ameweza kulifundisha sana. Kwa kweli Mungu akubariki zaidi mama, na aendelee kukuongezea mafuta na mafunuo zaidi ili tuweze kujifunza zaidi katika madhabahu hii ya umoja. Nataka tu niseme kidogo kwamba kuna utofauti kidogo kati ya malango na milango au mlango. Tuseme malango manake ni mengi, milango ni mingi, lakini kwa lugha tukiweka katika hali ya umoja tunasema malango manake ni lango, halafu na milango inakuwa ni lango na inakuwa ni mlango. Kwa hiyo tukiwa tunamaanisha kwamba sasa tukileta kwenye lugha ya Kiingereza ndo mko huko unaweza inakuja vizuri kwamba kuna door na kuna gate. Hiyo ndo tofauti, kwamba malango ni lile gate, yani lango kubwa la kuweza kuingia kwenye mji kama ambavyo Waisraeli walikuwa wanajenga wanazungusha fence, alafu kunakuwa kuna lile lango ndo gate. Sasa ilikuwa ni malango ni mengi kwenye mji wa Jerusalem, kwa hiyo inakuwa na malango manake ni mageti, mageti yako mengi, alafu mlango ndo ule wa kuingia kwenye nyumba. Sasa nyumba ina mlango ule, hatuiti lango, tunaita mlango. Kwa hiyo tofauti ni huo tu, ila matumizi ni mamoja, kwamba hili linaingia lango linaingia kwenye mji na huu mlango unakuingiza ndani. Ni hapo tu basi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Barikiwa.
Asante sana mtumishi kwa fafanuzi hilo. Nitarudi kwa dada aliyeuliza swali. Nadhani huko kazini, kwa hiyo utaweza kuongea. Kwa hiyo natumaini kwamba jibu limekuwa sambamba na swali lako. Amen. Basi sasa hivi ni saa 2:02, kwa hiyo ningependa kufunga kipindi rasmi, lakini kabla hatujafunga ningependa kumwomba Pastor Absalom Nasuwa atufungie kipindi kwa sala. Karibu Pastor.
Asante sana mtumishi wa Mungu dada Hilda kwa kutuongoza katika kipindi hiki cha maswali na majibu, lakini pia kwa niaba ya timu nzima ya dawati la Bible Study, Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Amen.
Pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana mama mchungaji kwa jinsi ambavyo ameleta fundisho hili la malango, na pia jinsi ambavyo Pastor Kapipi ameweza kutusaidia hapo kupata uelewa zaidi juu ya malango na mlango.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Asante sana.
Amen. Amen.
Asante sana Pastor Absalom. And asante sana pia kwa mama mchungaji kwa somo zuri kabisa la malango.
Amen.
Tutakuwa na part 2 ambayo itaendelea na hili somo. Mama mchungaji atarudi tena wiki ijayo ili tuendelee kulifafanua hili somo. Pia ningependa kumshukuru dada Pudensia, mchungaji John Kapipi, na Dr. Angela Limo kwa kuchangia katika kuuliza maswali na pia kuchangia katika somo hili. Basi kama kawaida, Bible Study inaletwa na Kanisa la Umoja lililoko Dallas, na tunashukuru sana kwa kujoin Bible Study leo. Kwa niaba ya waratibu wenzangu Jimmy Mkony, Jerry Mkony, Prisca Mungai-Mshana pamoja na Jimmy, asanteni sana kwa kutujoin na tutaonana tena katika kipindi kijacho cha Alhamisi na pia kwenye sala ambazo zinafanyika kila asubuhi, mchana na jioni. Asanteni sana na Mungu awabariki.